Yeah, again ndani ya Storyline ni mimi Jivenga hapa, nimekuja kukupa taarifa nyingine mpya. Esma Platnumz ameweza kufunguka mengi kumsema bibia Zuchu ambaye ni wifi yake kwa upande wa Diamond Platnumz, na hicho ndo tunachokijua sisi. Sasa yeye amefunguka, lakini kwa kumsema mabaya, yani sio kufunguka kwa kumsifia, amefunguka kwa kumsema vibaya bibie Zuchu. Sasa nimekuja hapa kukuambia nini ambacho Esma ameweza kuzungumza kulingana na yale maneno ambayo ameweza kuzungumza. Kiufupi, watu wengi wamekuwa wamepigwa butwaa kwa sababu tunajua kwamba watu walikuwa na ukaribu sana sana na ilikuwa ni friendship fulani hivi, yani mawifu wameivana kiufupi. Sasa nini kimetokea mpaka kimesababisha hayo? Mimi nimekuja kukujuza hapa. Unachotakiwa ni kusubscribe, like na kucomment na kuput on button of notification, mradi endelee kuwa na nguvu kukupa taarifa every day every day. Yeah, Storyline we out here. Sasa bana, kama unavyojua kwamba mawifi sometimes huwa wanakwazana kama hivyo, na kitu ambacho kimetokea ni kama Esma anaonekana apendezwi na tabia za Zuchu kuto kupenda ndugu wa Diamond Platnumz. Yani anaonesha kabisa ni mwanadada fulani hivi aoneshe love kwa upande wa ndugu wa Diamond Platnumz. Sasa sijui nini ambacho Zuchu ameweza kusema, lakini amezungumza katika Insta story yake na kuweka maneno wazi kabisa kwamba mwanamke ukikubali kuolewa na mtu fulani, basi kubali kupenda na ndugu zake, yani kubali kupenda na upande wa mwanaume wako. Sasa inaonekana kama ni namna fulani hivi ambayo anayo, na akatoa kongole zake kwa upande wa Tanasha kwamba Tanasha ni mwanamke mzuri na pia ni mwanamke ambaye anaonyesha kabisa ana upendo na familia. So hivyo bra zake kama ingewezekana arudi kwa yule tu. Yeah, na hicho ndicho nilichokuwa nacho hapa ndani ya Storyline. Storyline we out here. I'm gonna sign out.